Ni wazi miongoni mwenu waandishi, jana mlikuwa kwenye mkutano ulioitishwa na Chadema kwa ajili ya kukosoa na kuwahimiza wananchi juu ya kupinga yale yaliyowasilishwa kwenye ripoti ya kikosi kazi. Tumesikiliza taarifa yao na kupitia kwa kina, na kwa hakika tunachoweza kusema Chadema wamejawa na ubinafsi, choyo na wivu mkubwa kuona Tanzania inaweza ikawa katika maridhiano huku wao wakiwa nje ya mchakato huo. Naweka nukta hapa. Wameona gari imewaka na haisubiri mtu. Treni bana alisubiri abiria, ikishawaka lile hauwezi kudandia. Lishawaka tena treni ya umeme. Wanaona tunaachwa na mifumo iliyopo ambayo tulihisi haiwezi kufikia mwisho. Sasa inakwenda kufikia mwisho. Wanaona sasa lazima tuweke doa ili jambo hili lenyewe linakwama. Tuwape taarifa tu. Hii sio mkutano wa bunge la katiba ule mnaoweza kususa mkakosa theluthi ngapi. Hii sio bunge la katiba. Hii ni maoni ya wadau na wananchi. Haya yanakwenda kufanyiwa kazi na mtu mmoja, head of state. Lakini kikubwa, kwa nini tunasema ni choyo na wivu? Rais alipofanya ziara ya nje alikutana na makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu yetu Tundu Lissu, akakutana naye akaongea naye. Sisi hatukusema wale wana njaa, hatukusema wanatumika, lakini kilichoombwa cha kwanza kabisa na mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chadema ilikuwa ni kurudishiwa pasipoti yake na mafao yaliyokatwa, hawezi kujikimu katika maisha. Kwa nini hakumwambia rais masuala ya tume na katiba mpya kama wana nia nzuri na taifa hili, ili waone hiki kilichofanyika Tanzania ni kitu cha hovyo? Anamwambia Mheshimiwa Rais, nakushukuru dadangu kwa unyenyekevu kabisa, naomba mimi sasa nirejeshewe pasipoti yangu, imechukuliwa lakini hela zote zimefungiwa. Rais akaja akasema sitamlipa, hatuwezi kula dhuluma ya mtu. Lakini wao jambo ambalo analisimamia rais kwa sababu wao hawamo, eti jambo hilo ni batili. Ah, jamani, jambo hilo kwa sababu hawamo ni batili, lakini ya kwao ya kumwambia mheshimiwa tufungulie akaunti, tufungulie pasipoti ni halali. Ndio maana tunasema hiki ni choyo na wivu. Kwa nini ya kwao wanayafanya na rais huyo huyo ambaye wanaona rais huyo huyo kuendesha shughuli za kikosi kazi ni batili? Lakini nyie mmeshuhudia kulikuwa na kesi hapa ya mheshimiwa mwenyekiti Mbowe. Kwa nia njema tu serikali imesema kuna haja ya kuendelea na kesi. Jioni mtu anatoka magereza, jioni anakutana na rais Ikulu. Ili sawa kabisa, safi kabisa. Lakini hili kwa sababu hawamo eti ni batili. Jambo lingine tunalopaswa kutambua ni kuwa historia ya watu au taasisi makini zilizofanikiwa zinaonyesha hawakimbilii kujibu hoja kabla ya kufanya tafiti au kusoma kwa kina, tofauti na kilichofanyika na Chadema. Taarifa ya kikosi kazi ndiyo kwanza imewasilishwa juzi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bado haijawekwa hadharani. Tulitaraji chama kinachojinasibu juu ya ukubwa wake isingefanya mambo kama taasisi isiyokuwa na watu makini, kwa kuiomba hiyo taarifa waipitie, wasubiri iwekwe hadharani ndio wakosoe baada ya kukimbilia taarifa za juu. Ripoti yenyewe ilikuwa ni muktasari tu ambao umesomwa na mwenyekiti wakati anawasilisha ripoti kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kitendo cha chama cha siasa kukosoa hata jambo ambalo hujalisoma, hujalielewa, hujui ndani kuna nini, na lenyewe hili ni tatizo lingine la msingi. Kwa hiyo nimesimama hapa kidogo ili kutoa mwanya wa kujenga hii hoja kwamba wangeisoma hao waliokosoa hiyo taarifa wakaifahamu, kwa sababu wote hapa mpaka sasa hatujafahamu. Imetolewa taarifa kwa muktasari kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwenye kikosi kazi, ili sasa Watanzania wapate kuimung'unya, ione inachenga, ina mchanga. Kama ina mchanga unatema, kama unachenga unaigawa chenga, unatupa pembeni, kitu kizuri unaweka mdomoni. Sasa hata kuisoma hiyo taarifa hujaisoma, hujaelewa ndani kuna nini, unasema taarifa hiyo mbaya, wananchi msiipokee. Haya, wananchi unaambiwa wasiipokee, kwanza wanaijua. Ndiyo imewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, kwa maana sasa wadau mbalimbali waweze kuipokea na kuona ndani ya taarifa ya kikosi kazi imebeba kitu gani. Kimsingi tumeshangazwa na viongozi hawa na chama hiki katika tunatambua kwamba tunaamini wengi kwamba viongozi hawa Wana weledi wa kutosha, lakini kupitia tamko la jana sidhani kama lile ni la chama, kwa sababu jambo kubwa kama hili, kama unataka kulitoa tamko, kwa sisi vyama vyetu tunakaa vikao vya chama, kwa sababu huwezi kutolea tamko jambo zito kama hili ambalo limehusisha wadau mbalimbali. Na hapa naomba waandishi mfahamu, tunapozungumza wadau mbalimbali, wakishaingia viongozi wa dini, jambo hilo ni kubwa mno.